Na mtazamaji, kuna maneno ambayo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuzungumza na maneno haya yameweza kuacha Wakenya wengi vinywa wazi, ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amesema kwamba Rais William Ruto aachane na familia ya Kenyatta. Ni maneno ambayo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alisema kwamba Ruto kama anataka kuweza kuchokoza basi familia ya Kenyatta, basi mbona achokoze familia na watoto wa Uhuru Kenyatta na vilevile mamake Uhuru Kenyatta, mbali anataka Ruto mwenyewe amkabili yule ambaye ni Uhuru Kenyatta ana kwa ana, lakini aachane na familia ya Kenyatta. Kulingana na Uhuru Kenyatta anasema kwamba kama yeye ndiye ako na makosa basi liwe liwalo, basi Ruto awinde Uhuru Kenyatta na si lazima aweze kuangamiza familia ama kusumbua familia ya Uhuru Kenyatta. Na ikumbuke kwamba pia Uhuru ameweza kufichua kwamba yeye kuzungumza na Raila Amolo Odinga haimaanishi kwamba yeye anafadhili maandamano ya Azimio la Umoja, na akisema kwamba demokrasia ama katiba inamruhusu mtu yoyote kuweza kufanya urafiki na mtu yoyote, na akisema kwamba yeye hatatishwa na Ruto, akisema kwamba Ruto hawezi kumtisha yeye kuweza kufanya mkutano na kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Je, unafikiria kwamba Uhuru Kenyatta anafadhili maandamano ya Azimio la Umoja ama vile ameweza kukana akisema kwamba yeye hajawahi fadhili maandamano ya Azimio la Umoja? Na maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii kumuhusiana ama vita hivi baina ya Uhuru na Ruto?